Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia. Kijumbe Brand.
Haya, nikukaribishe, karibu sana sana rafiki. Leo ni siku njema, tunapata nafasi ya kusogea zaidi kupitia kisa na simulizi nzuri sana ya maisha halisi ya rafiki yetu anaitwa Chesco. Ndio, karibu sana. Unasikiliza Maisha Halisi ukiwa wapi na unaifuatilia Radio Kila FM ukiwa eneo gani? Karibu sana, na mimi nimesubiri kwa hamu kwa weekend imekuwa na kusubiria kwelikweli kuweza kujua Chesco anatueleza yapi. Basi karibu sana, leo tusogee mbele zaidi, na leo tutakwenda pakubwa zaidi kwa yale mengi ambayo Chesco ameshare nasi. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tumekwama. Chesco amepata nafasi ya kutueleza yeye amesharudi kijijini na amefanikiwa kukutana na binti ambaye yeye ni chaguo la dada yake. Chesco anasema kwa muda sasa amekuwa akipishana na dada yake juu ya huyu binti. Chesco anasema mimi nimekuwa ni mtu ambaye nimekaa mjini na nimempenda zaidi huyu binti ambaye amebadilisha maisha yangu. Chesco anasema dada huyu wa huku mjini ambaye alinipa kazi na baadaye hapo tukaingia katika mahusiano, lakini baada ya kuona mambo siyaelewi, Chesco anasema vitu sivielewi. Huyu binti naelezwa kwamba ni binti mtembeaji sana, yani mtembeaji kwa namna ni. Chesco anasema nimejaribu kutafuta njia ya kuweza kufanya hili tu niweze kufunga naye ndoa kutokana na pesa na mali alizonazo. Chesco anasema nikashindwa. Chesco anasema nilikwenda kwa mganga na kuelezea. Chesco anasema lakini rafiki na dereva ambaye amekuwa akiniendesha, ambaye amekuwa akimuendesha huyu bosi ambaye pia ni mpenzi wangu, amenielezea kwamba huwezi kabisa kumfanyia ubaya huyu binti. Sijui mavitu mengi kweli kweli. Chesco anasema nimejitahidi lakini nimeshakumbuka. Chesco anasema mimi nimefunga safari na nimeondoka rasmi, na huyu binti amenipa kiasi cha pesa baada ya kuachana na kazi zake. Ndiyo, Chesco anasema sasa maisha mengine lazima yaendelee. Nipo hapa taratibu, mimi nikawa na mahusiano tena na huyu binti, yani wanasema asiyefaa amefaa. Chesco anasema wakati mwingine maisha yanakwenda vile ambavyo yanapaswa kwenda. Dada ameruhusu na amekuwa akimsifia kwelikweli huyu binti. Chesco anasema mimi nipo sasa kwenye mahusiano na maisha mengine yakaendelea. Chesco anasema siku zimesogea, kuna pesa ambayo niko nayo. Chesco anasema pesa ambayo niko nayo mimi, taratibu niliweza kutafuta kitu cha kufanya. Sisi tunaishi kijijini, lakini hatupo mbali sana na sehemu ambayo mji umechangamka, ndiyo kwa maana ya mjini. Chesco anasema mimi nilizungumza na huyu mwanamke, huyu binti ambaye nipo naye sasa katika mahusiano. Mimi nimefika mjini na fikra zangu zimefunguka sana. Yaani kuna vitu vingi navifikiria, kuna fursa nyingi naona ninaweza nikafanya hapa na pesa ipo. Chesco anasema nilifungua biashara na huyu binti nikamweleza, wewe utasimama hapa katika biashara hii, na mimi nikafungua tena jambo lingine. Chesco anasema ni pesa nilionayo ni pesa mimi inanitosha, yaani ni pesa ambayo naweza nikafanya kitu kimoja, cha pili, hata cha tatu. Na bado mimi nina mawasiliano na ndugu zangu, wale wadogo zangu ambao nimewaacha kwenye kazi ya yule dada, wanafanya vizuri, hakuna sifa mbaya, asina taarifa mbaya juu ya wadogo zangu. Chesco anasema kwa hiyo maisha lazima yaendelee. Chesco anasema siku zimesogea. Nakumbuka umepita mwaka tangu nipo huku na maisha nimeruhusu mengine. Ndio. Chesco anasema huwa sisi kila muda unapofika, yani katika kukumbuka, kuna wakati unafika tunakumbuka Tangu kuondoka kwa wazazi wetu kufariki, kuwa tunafanya jambo, ndio sehemu ambayo tumewastiri wazazi wetu, yani makaburini, basi pale huwa tunakutana ndugu. Hii ni kawaida yetu sisi kama familia, yani tunafanya kumbukizi, lakini kumbukizi huwa tunaiambatanisha na kuchinja, yani sherehe, watu watapika, tutakula. Ndio Chesco anasema basi ulifika wakati, katika nyakati na muda umefika sasa, lazima tufanye jambo. Chesco anasema nakumbuka wakati uliopita bosi wangu alifika huko, wakati huo Chesco anasema ndo tunaingia ama ndo tupo kwenye mahusiano. Chesco anasema kwa hiyo bosi alifika huko na alisimama na alifanya mengi kwelikweli wakati ule nafanya kazi kwa yule binti. Chesco anasema kwa nyakati hizi niliona tofauti kidogo. Mimi nina nguvu, si kwamba sina uwezo wa kufanya jambo kubwa, lakini sasa nina ndugu zangu ambao nao kimsingi wamepiga hatua kwelikweli, wamepiga hatua. Chesco anasema hii siku nilishangaa sana. Chesco anasema ndugu yangu ambaye yeye lazima tufanye shughuli wote, ni lazima afike. Chesco anasema nakumbuka alituma ujumbe akasema ametingwa kwelikweli, yeye hatofika. Kazi ama biashara ama duka analouza la huyu dada ambaye ndio alikuwa bosi wangu, lakini pia ndio nilikuwa naye kwenye mahusiano kimapenzi. Chesco anasema ni dada ambaye huwa anaheshimu sana na huwa anatoa uhuru, yani anatoa nafasi jambo linalohusu familia. Lakini ndugu yangu akanieleza kwamba imeshindikana, atakuwa kwenye kazi, lakini yeye anajumuika na sisi kwa kuchangia kile kiasi ambacho kama familia tunakitoa. Chesco anasema alikitoa na zaidi, ndio akasema yeye hatoshiriki kwa wakati huu. Chesco anasema kwa hiyo sisi tulishiriki kwa namna ambayo tupo, lakini mdogo wangu katika moja wa dogo zangu, maana wako wawili, huyu ambaye yeye yupo kabaki kule, sasa kuna ambaye yeye amefika. Nakumbuka akanieleza, kaka, nina mengi ya kuzungumza na wewe, tutakapomaliza mambo haya tutazungumza. Mimi sina haraka sana kurudi, kwa tutapata muda wa kuongea. Nikamwambia kuna shida. Chesco anasema tulipata nafasi ya kuzungumza mimi na ndugu yangu, tulipata nafasi ya kuongea. Chesco anasema tumekaa tunazungumza. Nakumbuka mdogo wangu akanieleza kitu, akaniambia kaka, huwezi amini, unajua mimi nimeshangaa sana. Nikamwambia kuna nini kaka? Unajua sasa hivi, akamtaja jina ndugu yetu huyu, yani huyu mdogo wangu pia. Akaniambia kaka, na mahusiano yani tena yamepamba moto, kitu ambacho mimi nimeshtuka. Nimeona sasa wewe ulikuwa na yule bosi, iweje tena fulani awe naye tena kwenye mahusiano? Na mbona hajakushirikisha? Kwa nini asiombe ushauri kwako? Anajua kwa nini wewe uliondoka, kwa sababu sisi tunajua hicho kitu. Mimi nimeogopa sana, nimeogopa nikasema yakiendelea nitakueleza kaka. Nilijua tu pengine ni tamaa, ni watu wamekutana na yataisha, lakini naona mambo yamepamba moto, yamepamba moto hasa. Yani huyu kaka ndo kila kitu, yani kaka amekuwa kila kitu, nafasi yako ameichukua. Lakini kwa nini huyu dada amefanya hivi? Mimi kitu hichi kimeniuma sana. Chesco anasema nikamwambia mimi nina machache ya kuzungumza. Chesco anasema unajua Hawa mimi ni ndugu zangu. Chesco anasema kwa nilizungumza na mdogo wangu nikamwambia, sasa kwa nini hakuniomba ushauri? Kwa nini hakuniuliza chochote? Mapenzi bwana. Chesco anasema nikamwambia mdogo wangu, lakini mwambie wewe makini, mimi siwezi kumwambia aachane naye. Ataniambia namtaka nini? Sawa, mimi nilikuwepo hapo, nimetoka. Sasa mimi nina familia. Siwezi kumwambia waachane kwa sababu sijui wana mipango gani, wamekeana miahadi gani. Lakini kuwa makini wewe na huyo ndugu yetu, mwambie wewe makini sana. Sidhani kama anajua mambo mengi kumuhusu binti, sidhani, lakini awe makini sana. Imenishangaza sana hii imenishangaza sana. Kama mwanamke ametoka kwangu mimi, kwa nini arudi tena kwenye familia yetu? Kuna nini kaona, ama kuna nini ambacho anakilazimisha kwetu? Chesco anasema huyu mdogo wangu aliniambia mimi sifahamu, lakini nimesema sikai kimya, lazima nikueleze. Chesco anasema jambo hili nilipata nafasi ya kumshirikisha pia dada. Chesco anasema nakumbuka dadangu akaniambia huyo mwanamke atakuwa ni mambo ya kishirikina yanamuendesha, na ameshajua pengine anatembelea nyota zenu. Hamwezi kujua. Unajua wanawake bwana, wakati mwingine akiamua jambo lake na akiona kuna namna yoyote na ulivyonielezea, kama ni mtu ambaye ashajua kutembea, ashajua masuala haya ya waganga, ashajua kuzunguruka, kwa nini atoke kwako aende tena, arudi tena huku huku kwetu? Nilishtuka tu, nilihisi tu, niseme tu pengine ni Mungu kaniongoza. Ndio maana nilikuwa nakwambia mke wako ni huyu. Nilikuwa najua tu mambo ya mjini huko kuna mambo mengi sana. Hivi unajua mpaka dakika hii ndugu yetu hatujui yuko wapi, alikufa au alienda wapi, hatujui. Lakini wewe umeruhusu tena, umewachukua ndugu zako wote umepeleka huko huko. Ona sasa kinachoendelea, kinachotokea. Tusije tukampoteza mtu. Wewe umeshtuka mapema. Vipi kuhusu mdogo wako? Kwani kwa hatua uliofikia lazima tu wafanye kazi chini ya huyo dada. Mtu aweza katoka na mtaji wake kama ulivyotoka ukajitafutia zako. Lazima uwe chini yake tu. Kuna nini hapo? Chesco anasema nikamwambia dada yangu, kiukweli mimi sikatai mahusiano ndugu yangu na huyu dada, lakini kwa sababu nilikuwa eneo hilo, hofu yangu kubwa ni hiyo, asije kafikwa na matatizo, kwa sababu ni changamoto. Mimi hichi kitu kinanitesa sana. Chesco anasema nakumbuka dada yangu aliniambia akasema lazima atapata muda wa kuzungumza na huyu ndugu yetu ili aweze kujitoa kwenye shida ambayo yuko, tunaita shida na matatizo. Chesco anasema pesa ni tamu. Ndio nazungumza haya. Chesco anasema mtu ukizoea kushika pesa, naambiwa ndugu yangu mimi huko yeye anashika pesa kwelikweli, yani anatembelea gari nzuri, anaishi maisha fulani ambayo kiukweli kumtoa hawezi kumsikiliza mtu yote. Chesco anasema mdogo wangu yeye alirudi kwenda kupambana kama kawaida, lakini nilimuelezea sitaki kabisa hata miezi 6 imalizike.
Kama ni kitu cha kufanya popote ukiwa upo, takusapoti utoke kwenye hiyo kazi. Chesco anasema dadangu alipata nafasi ya kuzungumza na huyu ndugu yetu, lakini majibu dada yangu ama majibu aliyomjibu dada yake, Chesco anasema hata mimi nilipata nafasi pia kuzungumza naye. Mdogo wangu akaniambia, kaka, ulikuwa kwenye nafasi, sikukufanyia fitina, uliondoka mwenyewe. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kung'ang'ania nafasi, ila ni kwa sababu tupo katika mahusiano. Mimi huyu dada ninampenda sana, hata kama ni mkubwa kwangu, mimi ninampenda sana. Ni mwanamke ambaye mimi nimempenda sana. Kuachana naye mimi haitawezekana, sitaweza kumwacha. Hata kama ndio nipo katika maisha bora haya, lakini pia nina mapenzi naye, yani mimi siwezi kuachana naye. Chesco anasema nikamwambia ndugu yangu, kama na wewe ni mtembeaji kama yeye, kama umeshajua kusudi la kuwakutanisha wewe na yeye, sawa, kama unajua kusudi. Lakini kama hujui chochote, upo kwenye giza, hujui chochote. Ndugu yangu akaniambia kuna chochote kipi? Hii ya kwenda kwa waganga, sijui anakwenda kwa watu wake huko, anakwenda huko kuimarisha ulinzi na shughuli zake. Chesco anasema nikamwambia ulinzi, anakwenda kuimarisha ulinzi. Unayafahamu hayo kumbe? Ndugu yangu akaniambia ndio, kuna wakati tunakwenda wote, sijaona shida nyingine. Hicho ndio kitu kikubwa tena cha siri kweli kweli ambacho tena ameniambia wewe unajua pia, na hata ulikuwa unaenda naye. Alafu kingine, kakaangu Chesco, mimi nimekuja hapa kufukia fukia aibu. Kuna kitu uliniambia ulikifanya. Ulikwenda kwa mtaalamu, ulikwenda kwa mganga, si ulitaka kumuua, si ulitaka kufanya tamaa, sijajua. Lakini mimi nipo hapa kumliwaza, kufuta kabisa ubaya ambao uliuacha. Na ameshasahau. Akikutaja na kutaja kwa wema. Ndio. Chesco anasema mimi nilimkumbusha tu nikamweleza, unajua kaka yetu yuko wapi hivi sasa? Nafikiri unafahamu mauzauza mavitu ambayo yapo, hatujatulia na wewe pia umeingia kwenye vitu kama hivyo, ni vyema ukatoka huko ndugu yangu. Chesco anasema ndugu yangu, mdogo wangu huyu hakunisikiliza kwa chochote. Nakumbuka tulianza kupishana mpaka simu, hatuzungumzi kwenye simu, hatupigiani. Yani nafika hatua akiona simu yangu anajua ninamueleza ajenda hiyo hiyo, pengine tuna mazungumzo mengine ya kifamilia. Chesco anasema mimi nilipambana na kumwezesha mdogo wetu ambaye nilikuwa nafanya kazi kwa huyu dada, nikamtoa pale. Chesco anasema huyu ndugu yangu aliibua chuki kweli kweli. Chesco anasema nakumbuka baada ya kumtoa mdogo wangu hapo na kumpa mtaji, yani kufanya shughuli zake nje ya pale. Chesco anasema nakumbuka zilisogea siku, kumbuka kama mwaka umepita tena. Chesco anasema mdogo wangu alinieleza kitu, akaniambia fulani anaumwa kweli kweli, yani anaumwa sana na inakuwa siri, yani anaumwa lakini huyu binti hajasema chochote.
Dereva nakumbuka ndio alinieleza. Na amenieleza akaniambia nikwambie damu ni nzito kuliko maji. Ndugu yako anaumwa. Lakini tamaa ni kitu kibaya sana. Mimi nimeamua nitoe siri kwa sababu ya vitu unavyoviona hapa. Mdogo wako atapotea. Chesco anasema dereva anamueleza huyu mdogo wangu, mdogo wangu ananielezea hapa. Kwa nini dada anafanya siri? Yeye maana kuna mpango ameupanga ili kuweza kumuumiza huyu ndugu yangu. Chesco anasema nilishtuka sana nilipomueleza dada. Chesco anasema dada yetu tulipanga tuweze kusafiri tushuke wote kwa ajili ya kuweza kufika na kuweza kumsaidia ndugu yetu. Mdogo wangu yeye yuko mjini, lakini yeye ana shughuli zake sasa. Kufika pale ni kwa utaratibu, na huyu dada anaficha. Haya, inatueleza rafiki anaitwa Chesco katika safari ya maisha yake. Chesco anasema mimi na ndugu yangu tulisafiri, lakini kubwa zaidi mimi hata udada nina mudu kweli kweli. Ninapopiga simu lakini sasa hapokei. Simu zangu hapokei. Chesco anasema nilimwambia mdogo wangu endelea kufuatilia kwa nguvu zote. Fuatilia tu tuweze kujua. Chesco anasema mdogo wangu aliendelea kufuatilia lakini pasipo kupewa ushirikiano wowote. Sisi tumefika mjini. Yaani tumefika, mdogo wangu akanielezea sasa mtu ambaye anaweza akatusaidia katika hili ni yule dereva. Naomba tuweze kuwa naye karibu aweze kutusaidia. Yuko wapi kwani? Chesco anasema nimeuliza sijui hata ndugu yangu yuko wapi. Ndugu yangu ananiambia mimi sijui. Kidereva ananiambia naumwa kweli kweli. Na haonekani kwenye hizi shughuli tena. Chesco anatueleza haya. Haya, tupo katika wasaa wa maisha halisi, tupo na NMB Bank, lakini vile vile tupo na kukufahamisha mengi kuhusiana na Samara Oils, lakini vile vile na dada Anne Vitambaa. Tutakufahamisha mengi pia kuhusiana na Malkia Day Out. Ndio, Chesco ana mengi ya kushare nasi na Chesco anasema nakumbuka tumefika mjini na taarifa tunapata za mkanganyiko. Yani nakumbuka yani tunaambiwa tumpate kwanza dereva. Chesco anasema najua ni muda sasa, mimi mawasiliano na huyu dereva nilishayapoteza. Kwa hiyo yeye anawasiliana na mdogo wangu huyu ambaye ndio alinipa taarifa. Chesco anasema nakumbuka namtafuta mara simu iite mara isiite. Yani kuna kuwa tuwezi kumpata kirahisi kama mwanzo alivyokuwa akimpa ushirikiano. Chesco anasema nilimuomba namba huyu. Chesco anasema nilipopiga mara moja tu kupitia simu yangu, huyu dereva alipokea simu, lakini anaongea kwa uoga kweli kweli. Akaniambia ni wewe Chesco? Nikamwambia ni mimi ndio. Vipi? Mbona tunakupigia simu yako mara ukate mara mdogo wangu anakupigia? Akaniambia ninakueleza. Nakueleza kabisa, utatafutwa, utapigiwa simu. Wewe ni mwanaume, nakueleza, jikaze, pokea tu, ila nakuelezea. Nikamwambia sikuelewi, mbona kama sikupati vizuri, yani sijakuelewa. Hapana, nakuelezea ukweli. Nikwambie kitu, mdogo wako ashafariki. Sasa utapewa tu taarifa, lakini nikueleze tu ukweli. Mazingira yamefanyika, sio kifo cha kawaida, nakueleza.
Nakueleza nina siri nzito, siwezi kukwambia. Chesco anasema alikata simu. Chesco anasema unajua nimekaa mpaka chini. Sasa wakati mimi nazungumza naye, yule dada yetu alikuwa mbali kidogo, ni ile eneo ambalo tupo. Mdogo wangu akaniambia vipi? Nikamwambia fulani hayupo bwana. Hivi vitu mimi nilijua, hivi vitu nilianza kuviona, sijui sister atasemaje. Unajua mimi ndo nimewaleta huku, itaonekana mimi nimejiondoa nikawaingiza nyewe kwenye matatizo. Sijui tunafanyaje. Fulani hayupo, hayupo, naelezwa shafariki. Chesco anasema mdogo wangu alishtuka sana, akaniambia sasa tunafanyaje? Wakati ninauliza, wakati mdogo wangu anauliza sasa tunafanyaje, nakumbuka alipigiwa simu, yani yule dada anampigia simu analia. Chesco anasema ndo anampa taarifa za msiba. Chesco anasema taratibu dada akasogea hapa, taarifa hizi sisi tunazibeba. Chesco anasema lakini kwa dada yetu hazikubebeka. Chesco anasema dada yetu walisema hawezi kukubali, lazima atalipiza, haiwezekani, haiwezekani. Chesco anasema mambo yalikuwa mengi kwelikweli, lakini taarifa hatuwezi kuzibadili, yani tumezipata kama zilivyo. Chesco anasema upesi tayari mikao imekaa ya kimsiba msiba, sehemu ambayo ndugu yangu alikuwa anakwenda, huyu dada ampi nafasi kabisa, fulani hayupo, anaambiwa ametoka, wamesafiri, lakini sisi tumefika hapa. Kumbuka huyu dada ametupokea, yani nyumba watu wapo, ni msiba sasa. Mimi na dada yangu alimshika mkono akamwambia naomba unipeleke alipo mdogo wangu, umemfanya nini? Huyu dada analia, anasema ni ghafla, mtu kafia usingizini, ni ghafla. Chesco anasema mbona tunaeleza ulikuwa naumwa na ukutueleza chochote na ukutuambia ndugu yetu anaumwa mpaka anafariki, wewe unatueleza kwamba ni ghafla amefia usingizini, mbona maelezo yao yanapishana? Chesco anasema dada akasema ni nani aliwaambia kwamba alikuwa anaumwa? Alikuwa mzima kabisa. Tumesafiri, tumerudi, shemeji salifika hapa. Akamzungumzia mdogo wetu huyo, si uliambiwa tumesafiri? Ulituona? Ulimuona kwenye shughuli zozote? Tumerudi, hali imekuwa hivyo. Chesco anasema taarifa kuzungumza ni rahisi sana, lakini kuzipokea. Chesco anasema kwetu ulikuwa ni msiba mzito. Chesco anasema tulithibitisha kweli ndugu yetu amefariki. Taratibu zetu kwa utaratibu wa familia yetu tuliweza kuufanya, ikiwa ni pamoja na kusafirisha mwili wa ndugu yetu na kuweka msiba nyumbani na tukazika. Chesco anasema lakini baada ya kumaliza kila kitu, Nakumbuka dereva aliniambia kitu. Mimi nipo karibu sana na mdogo wako. Tukiwa mjini tutazungumza. Lakini ninazungumza haya kwa sababu ya namna ambavyo tumeishi. Tumeishi vizuri. Chesco anasema nikamwambia hata sasa unaweza ukaongea. Akaniambia hapana. Hapana. Mimi ndo najua kila kitu. Nikizungumza sasa maisha yangu yatakuwa hatarini sana. Mpaka siku 40 zipite ndio nitaweza kuzungumza. Nitaongea kila kitu, nitakueleza. Kama utaweza kuja sawa. Nimefikiria kwa sababu wewe upo huku mkoani, ila kwa sababu ni tupo wote mjini kule, mimi na mdogo wako, ningeweza kumuelezea, atakuelezea, lakini kama utaweza kufika, utafika tuzungumze. Chesco anasema nikamwambia kwa swala linalohusu familia, hata ungeniambia ni nje ya nchi ningefika, ingawa hatuwezi kumrudisha aliondoka, lakini kufahamu itanisaidia, itatusaidia zaidi. Baada ya siku 40 ninazosema kweli mimi nitakuja, sitakaa kimya. Chesco anasema. Chesco anasema nakumbuka mimi nimetoka hapa na siku hizi ambazo huyu rafiki udereva anasema zitakapokwisha basi nifike mjini akanielezee nini kilichotokea. Haya mambo tunaweza tukayasikia, lakini ni mambo ambayo yanafanyika. Chesco anasema mimi nilimueleza ndugu yangu, lakini hakuwa tayari kunielewa. Chesco anasema kweli nimefika mjini nikapata nafasi ya kuzungumza na kukutana na huyu dereva. Chesco anasema nakumbuka dereva akanielezea kitu. Akaniambia, Chesco, sijui, lakini hukupaswa kabisa uondoke uwaache ndugu zako. Kama ulivyomtoa mdogo wako huyu, ndivyo ambavyo pia ungemtoa na yule ndugu yako. Chesco anasema nilimwambia mimi, nilimueleza, lakini hakuwa tayari kunisikiliza. Unajua mapenzi ni kitu kingine. Si ajabu katika mengi nilikuwa namueleza. Alikuwa namueleza huyu binti. Dereva akaniambia ndio. Ndio. Nakumbuka tulikaa wote watatu. Huyu binti, yule dada akawa anasema, akawa anazungumza, ananihusisha na mimi eti huyu ni dereva wangu, niko naye kwa muda mrefu sana, hajawahi kuona ubaya wangu. Kwa nini watu wakueleze mimi mbaya? Eti mimi na mambo ya kishirikina? Unaona namna mambo yetu yanavyokwenda. Ningekuwa na mambo hayo tungeenda wote, kama nataka kukufanyia kibaya. Kaka yako tu hakunipenda, hakufuata taratibu nazotaka. Chesco anasema mdogo wako yeye wala hakuwa na mambo ya msingi ya kuuliza. Kwanza hakutaka kupelekwa kwao kutambulishwa kama mume kama ulivyokuwa unauliza wewe, lakini vile vile alikuwa anashiriki kila kitu, alikuwa hana maswali. Lakini siku hii mimi nimeshuhudia katika hili, huyu amenificha, lakini mimi nimejua. Unajua, sio kila biashara, sio kila mambo yanayoendelea kuonekanika yanang'ara.
Mtu anaweza kaanza vizuri tu, kama ni kampuni, kama ni biashara yake yoyote, lakini huko mbele sijui ni shetani gani ama ni mdudu gani anamuingia mtu kutaka kushindana, kutaka kupambana kiutajiri. Sasa huyu mwanamke alipewa masharti makubwa ambayo yeye mwenyewe yalimshtua. Hajawahi kuua kabisa, hajawahi kufanya chochote zaidi ya kupewa taratibu, fanya hiki, fanya hiki, tumia hivi, tumia hivi. Sasa kama unavyojua haya mambo, ukizidi kuingia, ukizidi kuwa deep kwenye hivi vitu, utaona raha tu. Sasa itafika hatua itabidi utoe kitu fulani ili upate kitu unachokitaka. Hapo ndipo alipofikia huyu, na sadaka aliyotoa kwa kumuumiza, kwa sababu mwanzo alielezwa familia ama mtu ambaye yuko naye ni mtu anayechochea kufanikiwa kwake. Wewe sasa. Kwa hiyo nyota sijui zimeendana, sijui nyota inafanya yeye mambo yake yanazidi kuwa super. Kwa hiyo ndio sababu ulipotoka wewe kupitia huo huko huko kwenu, akamchukua mdogo wako. Nikamwambia sasa mimi na mdogo wangu nyota zetu haziwezi kufanana kwa sababu kila mtu anazaliwa siku yake. Hapana. Hapana Chesco, sikatae. Kila mtu anazaliwa siku yake, lakini nyinyi ni damu moja. Sadaka pia inaangalia na damu. Na mimi nimeyajua haya kwa sababu sehemu aliyokwenda sio tulipozoea kwenda. Kwa hiyo yule mtu aliniambia kabisa amekimbiwa kwa sababu ameshindwa kuyafanya ambayo dada alikuwa anataka ayafanye. Chesco anasema, nikamwambia yani yule mganga. Dereva akaniambia ndio. Sio unakumbuka hata ulienda kutaka kujua, yeye alisema na ni mtaalamu kwenye kutizama. Akakwambia kaka yako yuko 1 2 3, lakini kuingiaga ndani zaidi yule hawezi. Kwa alikoenda dada yako huko, alikoenda huyu mwanamke wako ndo kaenda kufanya kila kitu. Chesco anasema Oh, nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli. Natamani tusogee zaidi lakini naona kama muda kamekimbia ndio. Ni nini Chesco anatamani tukifahamu zaidi? Natamani kesho tukutane hapa. Huyu mtu anamueleza nini zaidi Chesco? Nini kitaendelea kutoka hapa? Natamani kweli kweli pakuche kesho, Mungu atupe neema, kibali, tukutane hapa.